Yes, mtazamaji wa Cawabe Sport, na hapa nipo kwenye kijiwe Karume ambao leo ninakuja kupiga stori na Rais wa Heshima. Najua leo na kibarua dhidi ya Singida Black Star kule CCM Liti. Simba Sport Club akiwa kama mgeni mwaliko kwenye dimba hilo. Na hapa niko naye kupiga naye stori mbili tatu juu ya mchezo huo. Manake watu wamesema mambo mengi sana kuwa Singida Black Star kama kuna mkono hivi wa wapinzani wao wa jadi. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kwema.
Namshukuru Mungu.
Tuanze hapa leo mna kibarua dhidi ya Singida Black Star ambao wanaonekana kuwa hot wakiwa na alama 33 huku wakiwa na top scorer Lupia.
Kwa sababu tunaingia tukiwa tuna sera ya ubaya ubwela. Nadhani Singida watakutana na ubaya ubwela tu, hamna lingine. Na ubaya ubwela wakishakutana nao watahadisia na wao wengine ambao wameenda kuchagiza kwa ajili ya kuwapa support, kuwapa motisha na kuwapiga booster ambayo sio ya maendeleo, booster ya muda mfupi. Kwa hiyo mimi nina imani hii ubaya ubwela ni sera ambayo kuna baadhi ya viongozi kwenye nchi hii inawasumbua sana wa mpira wa miguu, wakiwepo viongozi wa Yanga, viongozi wa Azam. Hii sera ya ubaya ubwela inawatafuna, na ndio maana nafikia hatua Simba akicheza wanaamua kwenda kutia mkono wasistahili yoyote, aidha kuwaongea nao timu pinzani au kuahidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumezoea, lakini kwa sababu tuna ubaya ubwela, tuna semaji la Kafa Mediali, tuna bilionea Mo Dewji, tuna Murtaza Mangungu mwenyekiti wa wanachama. Blaza, leo Simba nguvu moja itaonyesha utu wake na utaona mwenyewe katika uwanja Tanganyika Singida huko.
Pengine leo mnaenda kumpiga Polisi na mwenye mbwa wake.
Ni asilimia 90 wote wanakula kichapo. Maana Polisi atakuwa ni Yanga, mbwa wake atakuwa ni Singida. Tunaenda kukutana nao leo kwa ajili ya kuadabisha. Utakapompiga mbwa wa Polisi nao watawaka kama walivyowaka kwenye masuala ya kuvunja viti. Kafu akasema Simba ni wastaarabu wao, hawajavunja wao, tunapiga faini watu wengine ili muhakikishe kwamba Simba ni wastaarabu. Kwa hiyo mimi nina imani kipigo ambacho atakutana nacho Singida leo ataenda kuhadisia Polisi, na Polisi wakipata habari watashindwa, watamkamata nani? Kwa sababu wote hawana vyeo, wote ni kuruti, wote hamna mwenye vyeo hata mmoja. Sababu ukiangalia timu kama Yanga bado haijawa katika ule mstari wa kuweza kuwatishia watu waogope katika mpira. Ni timu ambayo ya kawaida sana, sababu ni timu ambayo imechoka, na ndio maana mpaka sasa hivi hizi timu ambazo wanazo wanazifichia kwa kudhamini baadhi ya vilabu. Na nimwambie tu GSM kama ameamua kuahidi kwa hapa Singida motisha, basi endeleze katika mechi nyingine, endelee kuwapa, sio asubiri tu Singida na Yanga na Simba ndio unaenda kuwapa motisha. Unawaponza, una Charles Ahoua, una Joshua Mutale, una Barua, una Shomari Kapombe ambaye ana assist, ana magoli. Blaza, una Spider kama aloko nyuma, unampiga penalty original Ateba Messi. Sasa unaenda kumpa ahadi Singida, utakutana na kipigo kikubwa ambacho utakuja kuhadisia na utashindwa, kwa sababu Singida wanacheza mfumo wa 4-3-3. Maana yake ule mfumo wao wala watoto wa mbele hawarudi. Sasa watoto wa mbele hao ambao hawarudi ndio watategea wenzao. Sasa ukienda kumkuta Mpanzu anapata mpira, anakusanya kijiji cha watu wanne. Ukija kumchukua Charles Ahoua hapa anasubiria. Umeona, ukija kumchukua Kumba Kumba Kibu Denis yupo kule. Kwa hiyo ni mtu ambaye atapeka peka. Nina imani kabisa kwamba Singida mapema tu tunawafunga sio chini ya goli 2 na kuendelea. Na wale sasa Polisi nao tunawasubiria hiyo mechi ya marudiano, tuje tuwaonyeshe ukamanda na upolisi upi ambao una chati kubwa. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo unavitarajia kuviona siku ya leo.
Pengine Jabili, hapo hapo Singida Black Star ni miongoni mwa timu ambayo imefanya investment kubwa sana ikiwa ina wachezaji kadhaa kutoka kwenye mataifa ya kigeni, hususan mataifa ya soka. Kwa Simba Sport Club mnaona leo mtapata changamoto kiasi gani? Maana yake Simba Sport Club kwenye viwanja vya ugenini hapati sana matokeo, anapata matokeo, anakuwa ngumu sana kupata matokeo. Ukija ukaangalia kwenye michezo ambayo aliocheza alikuwa anashinda 1-1, mchezo wa juu dhidi ya Kagera ndo ameshinda kuanzia 1 plus. Mnaenda kukutana na timu bora kama Singida Black Star.
Ukiniambia Singida ina uwekezaji mkubwa mimi nakataa. Kwa sababu gani? Timu ambayo ina uwekezaji mkubwa ni Simba. Hakuna siku ambayo amecheza na timu yoyote ukasikia tajiri Mo Dewji anaweka motisha. Ukiona timu inawekewa motisha, hiyo haina uwekezaji mkubwa, ina propaganda. Sasa propaganda maana yake lazima uziboost kwa kuziwekea nini? Motisha. Na ndio maana leo hata waziri wa fedha nadhani hata kazi hatafanya leo, hatafanya shughuli yote zaidi ya kuangalia mechi hiyo. Lakini mwambie tu mzee wetu, waziri wetu ajue kabisa kwamba Simba inahitaji point 3, na Simba anapohitaji point 3 hakuna kumzuia. Tusije tukakimbilia tu kwa waamuzi, sio tukamwambia sehemu yoyote. Kwa hiyo tushasemaga kila mtu ashinde zake, kila mtu acheze mechi zake. Wao wanaenda kuingia mechi ya kwanza Singida, mmewekeza vizuri, mnaenda Singida, tukajua tayari mnaenda Zanzibar, tukajua Singida wamewekeza kwenye mpira. Tunashangaa mechi ya pili wanatoa Zanzibar, wanaileta wapi? Wanaileta bara. Sasa ukileta bara wanaipeleka huko ambako kwenye nyasi ya kina Charles Ahoua, nyasi ya kina Kibu Denis. Kwa hiyo siwezi kushangaa kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Simba walivyo, wanacheza popote. Ni wachezaji ambao hawana ule ustaa ambao unaweza ukawatarajia kwamba ukawadekeza au ukawekea hofu katika uwanja. Hapana, wachezaji wa Simba wote wanajituma kuipigania nembo ya Simba. Na nembo ya Simba inapiganiwa na mchezaji yeyote ambaye amesajiliwa kihalali. Na ndio maana unaona mpaka leo tunasajili wachezaji, hatujawahi kupelekwa FIFA. Tuna mwaka ngapi?
Toka Moro ije ingie pale. Hatujai Simba kupelekwa FIFA kama tunadaiwa au CAF, kashfa yote hatuna. Tumehama Azam Complex vizuri, lakini wenzetu wanahama na kashfa. Kwa hiyo hao ndio wanaenda kuja kuharibu mpira wa Tanzania kwa yale mauzauza yao ambao wanaweka. Na ndio maana mpaka leo amemponza Azam FC. Ameenda kuiona Simba ni timu ambayo yani kama vile haina maana kwenye masuala ya kuchezea uwanja wao. Wameenda kuwazungumzia maneno kibao, lakini baada ya kuwakumbatia Yanga sasa. Unajua Yanga ni kama vile kama siafu kule nyumbani kule kuna mdudu mmoja aitwa siafu, anang'ata nyuma na mbele. Yaani anaweza akang'ata nyuma kwa nguvu au akakupulizia kwa mbele. Ndio Yanga. Sasa Azam amewakumbatia Yanga. Yanga ambao hawakumbatiki hata KMC wenyewe watakiona pale kwenye uwanja wa KMC. Sio wamewakaribisha Yanga. Yanga hakaribishiki kwenye nchi hii. Kuna vitu viwili Tanzania hapa vya kuviogopa. Yanga, umeelewa, na nyuki, au Yanga na siafu. Hao watu ni watu wa kuheshimu sana na kuogopa, kwa sababu wenzako hawako kwa ajili ya mpira wa miguu, wako kwa ajili ya matukio. Sababu Yanga mwaka 35 haijaanza kwa ajili ya mpira wa miguu, ilianza kwa ajili ya uhuru. Umeelewa? Lakini Yanga Simba mwaka 36 imeanza kwa ajili ya mpira, na ndio maana ukaambiwa Simba ndio wa kwanza kuvaa nguo. Sasa Yanga 35 ilikuwa anachezaje? Maana yake jibu haiji.
Kwa vangu.
Ndio maana yake, ndio walivyosema wenyewe kwenye kile kitabu cha historia. Simba ndio ya kwanza kuvaa nguo baada ya kucheza mpira. Sawa, lakini timu ya kwanza kuanzishwa ni Yanga. Sasa je, Yanga alikuwa mchezaji wa mpira? Haya majibu nadhani atayapata atakao comment katika baadhi ya hizi mitandao. Na majibu atayapata, lakini siku mkipata muda vizuri nitaeleza kwamba kwa nini walikuwa hawajavaa nguo, wamevaa nini. Kwa hiyo mimi nawapa tu hicho kipande waende nacho kwamba Yanga ni timu ambayo imeanza sio kwa ajili ya mpira wa miguu, na ndio maana ina kashfa ya kuita Gongo Wazi, ina kashfa ya kuitwa Ebo Ebo, ina kashfa ya kuitwa watu wazalendo, mara wananchi, zote ni kashfa ambazo sio za mpira. Kwa hiyo watu kama hawa wakicheza kwenye ligi hii ndio wanakuja kuweka maneno haya ambayo sio nini, sio ya mpira. Singida wameingia pabaya baada ya kuwasikiliza polisi Yanga, baada ya kuwasikiliza GSM kuahidi, hata kama mnadhamini waacheni wacheze mpira, mnadhamini alafu mnaenda kuingia katika kuwekea, mwisho wa siku akifungwa analia. Tumewafungwa je, nani wale mashujaa wamelia, tukawafunga Dodoma Jiji wamelia, tunawafunga tena hapo JKT juzi wanalia. Mbona Yanga watu wakiwafunga walii? Kuna nini hapa? Mbona tupaulizi? Kwa hiyo ina maana hapo kuna kitu ambacho sintofahamu. Hii vilabu wanavyo baadhi, wana maagizo.
Labda analizika na wanaofungwa.
Sio kulizika peke yake, wanaona kama vile Yanga imewaletea uhuru wa nchi, wanaiogopa. Sababu Yanga kwenye mpira wa miguu imeingia mwaka 65. Mwaka 65 alikuwa na ni sehemu tu ya kwenda kuombea uhuru wa nchi, ndio kazi alikuwa ameifanya. Kwa hiyo kwenye mpira ameingia hapo. Au pia na nembo ya Yanga ilivyo, wanaiogopa wale Singida ina ngumi. Sasa nembo ikishakuwa na ngumi, maana yake mgovi muda wote. Angalia nembo ilivyonyooka. Alafu angalia nembo ya Yanga ina ngumi, ina mtu anaruka tiboli, ina mtu anapiga mpira, ina mwenge wa uhuru. Sasa hatujui nembo ya Yanga halisi ni ipi, na ndio maana wanatuvuruga vuruga kwa nini kwenye mpira. Rais wa FIFA toka aanze kuingia madarakani hajawahi kuwataja jina la Yanga. Hiyo mimi nakupa, hajawahi kuitaja Yanga. Lakini juzi hapa kaja, hajawahi kuitaja, ataitaja wapi sasa? Lakini hapa juzi kaja hapa kwenye Benjamin Mkapa hapa kwenye mashindano ya Super League. Akasema Simba nguvu mo.
Moya.
Rais wa nani huyo? Rais wa FIFA. Sasa rais wa FIFA wapi kaitaja Yanga? Kwa sababu anajua Yanga bado haiko kimpira, Yanga iko katika mauzauza yao, wanajua yao. Simba ni timu yenye sayansi, si Yanga ni timu ya imani. Imani ya nini?
Pengine hapo hapo Jabili tuje Simba Sport Club, safu yenu ya ulinzi imeonekana kufanya makosa sana. Hususan Che Malone Fondoh kwenye mechi kadhaa hivi amekuwa akifanya makosa. Ni muda sahihi sasa wa Che Malone Fondoh kupumzika, manake inaonekana kama akatumika sana hivi.
Kitaalamu yani kwenye namba za sisi wachambuzi sasa. Tukija kimpira bado safu ya mabeki wa Simba ni bora mpaka sasa. Ukija kwenye mpira lakini ukija kimazoea na muonekano mtu mmoja mmoja, unaweza ukachagua kwa lengo lako lile la kushawishi ili viongozi wafanye kama alivyofanya kwa Wanonga Baka, tulie. Maana nyewe waandishi wa habari na nyie mna maswali yenu yale ya jela, maswali ya kupelekana mahakamani sio mazuri kwenye jambo kama hilo. Si Simba tumetangaza, tunatengeneza kikosi, tunajenga timu yetu. Why unataka tusifanye makosa? Hawa ambao wameshaenea, umeona wachezaji wengine walikuwa kwetu walemavu, wanaenda kule wametembea akina Chama. Mbona wamwalaumu na mastaa na anafanya makosa makubwa? Lakini sisi Simba tunacheza kikosi. Ina maana mchezaji wetu akifanya changamoto za makosa, sisi tunazivumilia kama washabiki na tunaziona ni moja ya kitu ambacho atajirekebisha tu baadaye, kwa sababu Simba tunafanyaje? Tunajenga timu. Hata ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania atatugeia Yanga mwenyewe mkononi, atatupa hivi. Huu ubingwa sisi hatuna shida nao, kwa sababu atatugeia tu mwenyewe.
Aletea.
Kwa sababu Yesu atafungwa fungwa, atafungwa na Tabora, atafungwa na Azam, atakuja kunifunga mimi. Haya, wai bado mimi naongoza ligi, nakuwa nachukua ligi. Kwa hiyo nani kanipa ubingwa hapo? Ni Yanga mwenyewe, kwa sababu Yanga mwenyewe kupitia engineer Hersi amesema hivi, tunataka sasa hivi Baka awe mfungaji bora. Sasa ukishamwambia beki awe mfungaji bora, maana yake lazima atamani kwenda kupiga nini? Kona zikipigwa, baadhi ya faulu akapiga, mwisho wa siku anachelewa kuja. Mechi zilizofungwa Yanga zote ni za counter attack, kwa sababu ile sera ya viongozi. Baada akaweka sera nyingine kwamba tunataka wafungaji bora, tuwapige watu 10 10. Ndio maana akasajili pale akina Nani Msonda, wakasajili pia kina Mzize, wakasajili kina Dube, umeona kina Baleke, ili kuona kwamba kila atakayeingia afunge mechi, afunge goli mbili mbili mpaka zitimie 10. Mwisho wa siku wote wanafeli. Kaja kuibuka huyu Dube juzi tu hapa, baada ya kuona sasa hali inakuwa mbaya, atakimbizwa, ndio akaja kuibuka akapiga kae ka hat-trick, kaongola kweli
Kaongo na kweli tena kaekati.
kati kale fali kale sio ka Dube. Sababu goli zote alizofunga ni offside. Lakini ni za offside zile alizofunga.
Goli zote za Dube.
Unampaja hat-trick. Hata jana nimeona mechi ya Azam na nani? Azam na JKT. Ile goli aliyofunga Pascal Msindo ile ni offside. Sababu ameenda akarudi. Lakini waamuzi wa Tanzania tafasiri inakuwa ni ndogo. Mimi binafsi siwalaumu, naomba waendelee hivyo hivyo. Waupige mwingi waamuzi hivyo hivyo mpaka mwisho wa ligi. Tutajua nani ambaye anajua kucheza na homework ya marefari na nani ambaye ni mvivu ndani ya pitch. Sababu Yanga ina wachezaji wavivu kwenye pitch. Azam ina wachezaji wavivu kwenye pitch. Simba ina wachezaji wanaojituma kwenye pitch. Na ndio maana unaona 90% mpaka filimbi ya mwisho wa refari ndio unakuta mechi ikiisha, wanaanga wanaondoka vichwa chini, wana Simba tunashangilia.
Hapo hapo Jabili, hapo hapo kwenye swala zima la waamuzi. Kayoko waishaluka naye chini kwa chini.
Itabidi tuwaulize bodi ya ligi na wasimamizi wa marefari. Mimi binafsi simuoni kwa sababu amefanya uhuni kwenye mechi moja. Na ukifanya uhuni kwenye jambo lolote linakugharimu, likikugharimu unapotea. Hasa mwisho wa siku unapotea. Kwa hiyo kuhusu Kayoko tauliza tu wala nini bodi ya marefari au bodi ya ligi yuko wapi, lakini nina imani ni ule uhuni aliofanya ndio maana akakutana hiyo changamoto ya kuweza kupotea. Hata kuna mwaka mmoja pia Leicester alipoteaga hivyo hivyo kwa mambo ambayo anayafanya ya kiuni. Unapocheza timu kubwa jitahidi kubalance kuweza kusoma sheria 17. Sababu ukiangalia kama Yanga walivyo na Simba walivyo na Azam walivyo, sasa hivi imekuwa tena sio mpira. Umeona, sio mpira tena, burudani, imekuwa kama kuna kauadui fulani. Lakini uadui umetoka baada ya Azam kuwagundua mabaya ya Yanga katika baadhi ya vyumba. Baada ya kuwatangaza ndio Azam akaanza kuwekewa difu na Yanga. Sasa Azam anawekewa difu na Yanga, washabiki wa Yanga wote wameingia huko. Kipindi kile ilikuwa washabiki wa Yanga kidogo, Yanga ikifaa vibaya anakimbilia kuvaa jezi ya Azam. Sasa hivi wamekataa. Mpaka vimamuzi vya Azam watu wa Yanga wengi wanavikataa.
Viongozi vya Azam tena vimeingilianaje hapo?
Wanavikataa eti si kwa sababu tayari wamegundulika kule ubaya wao. Unajua tatizo la Yanga ikifanya kitu timu wanahamia hadi washabiki wanapokea hayo. Hata ugomvi wa Faisali na Engineer, watu wa Yanga washabiki waliingia wakamkataa. Kwa hiyo Yanga baada ya kuonekana wamefanya utumbo ndani ya uwanja wa Azam, wakaanza kukashifu. Mara sijui unakaa unajikunja, mara sijui ya kufanya. Mwisho wa siku sasa hivi washabiki nao mtaani hawataki kuvaa jezi ya Azam tena, hawataki hata vimamuzi vya Azam. Na ndio maana sasa hivi wanasingizia vimeongezeka bei 28. Hamna kitu, ni roho mbaya, ni chuki. Mtu yote akishakuwa anadaiza kiumaskini hawezi kuwa na roho nzuri ya kutaka maendeleo alipo.
Kwa hiyo Jabili au ni maskini?
Hao Yanga ni maskini kwa sababu kutoka mwaka 35 mpaka hata uwanja wa mazoezi wa kwao hawana bwana. Si maskini huo. Yaani uwanja wa mazoezi tu wa kwao hawana. Bado anapanga. Victoria ni ya nani? Si hoteli ile. Hata mimi mwenyewe ningeenda kukaa pale, si hela yangu tu. Sio uwanja wa Yanga. Wajenge uwanja wao sasa wa mazoezi tu. Angalau wafanane na sisi watu wazima na sisi watu wa mpira. Na ndio maana unaona Simba inapoenda, FIFA anafuatilia, CAF anafuatilia, TFF anafuatilia. Watu kibao. Mfano kama leo Simba katika peji yao official watapiga hela nyingi sana kwa sababu Afrika nzima mpaka Uingereza wanafuatilia mechi ya leo ya Singida na Simba. Sasa pale pale ndio Charles Ahoua anataka mambo kama yale. Pale pale ndio utamuona Kibu Denis. Maana watu tunakutajia wanataka ugumu wa mechi, sio ulaini wa mechi. Ukiona kuna ugumu wa mechi unamuona kabisa Charles Ahoua anaanza kukasirika kabla hajaingia na zile nywele unavyomuona achani. Na ndio maana mpaka sasa hivi nashangaa waandishi wa habari, Charles Ahoua mnataka kumfananisha na mchezaji gani Tanzania hapa? Ni ngumu. Labda tuende pale hata nani, tuende pale Man City. Umeona? Au tuende pale Manchester.
Au huyu washabiki wa Simba akitoka ana fly.
Yaani sio akitoka tu, hata akiingia tunafurahi. Kwa sababu akitoka ameshaacha madhara, akiingia anaenda kufanya madhara. Kwa nini usifurahi? Kwa hiyo tunafurahi. Kwa sababu ukimwangalia sasa hivi hata Casemiro mwenyewe hamuingii Charles Ahoua. Mimi nakwambia hata huyu nani kapteni wa Manchester haingii pale.
Bruno Fernandes.
Hamuingii kabisa. Wewe mpe penalty Charles Ahoua 10 ako anapata zote. Mpe faulu nje anapata zote. Alafu mchezaji gani duniani anapiga mpira arudi nyuma? Pale pale alipo anapiga afu anaweka. Sema tu kwa sababu hapa ni padogo, ningekuonyesha mfano na watazamaji wangeona hiyo kitu. Sababu divataji sisi tumezifanya hizi hizo, tunacheza mpira kina Jabiri. Tumefanya huu mguu unageuzwa geuzwa huu. Umeona unapiga sehemu ambayo inahitajika. Ndio maana Charles Ahoua anakaa afu anaangalia jinsi gani nifanye, anakunja mguu wake inaenda kutua ngoma pale pale. Utakataa refarini wewe utakubali, lakini tayari kashatimiza majukumu yake. Lakini yote kwa yote tuseme bado Simba ni timu ya kuheshimika nchi hii. Ishafanya makubwa, ishaleta makubwa na ishaonyesha mwanga ya watu ambao walikuwa na usingizi, akiwepo Yanga, Singida, Azamu Namungo, wote tumeshaonyesha njia kwamba ya kwenda ni hii. Na ndio maana saa hizi mimi ukiniangalia jamii nimekaa kimataifa taifa. Umeona, lakini mwana Yanga sasa hivi amekaa kiligi ligi kwa sababu gani? Timu yake kimataifa ishatolewa, klabu bingwa haimo.
Bado bana.
Sasa Yanga hayumo. Hayumo kimataifa hayumo.
Bado mbona?
Yaani ishatolewa.
Mimi nakuahidi kabisa kwamba Yanga kama ataendelea mashindano ya robo, mimi najiuzuru.
Gusa achia hii.
Ya, mimi najiuzuru cheo changu najiuzuru naachia kazi.
Yanga akiingia
Yanga hawamo. Waambieni watazamaji ukweli na waambieni watu wanaofuatilia hii mitandao ni ukweli. Yanga ina wachezaji ambao ni wavivu kwenye pichi kwa sasa. Ina wachezaji ambao wanawaza shisha, ni wachezaji ambao wanawaza yale mawazo ya kujidunga zamani, sasa wanahisi sasa hivi hapo. Kumbe tayari ashagundulika. KMC pale kachumba ni kadogo. Utajidunga wapi? Ni ngumu sana. Kwa hiyo Yanga hawamo kimataifa, akili zao zote sasa hivi wanaelekeza wapi? Kwenye ligi kuu. Sasa kwenye ligi kuu kuna mwanaume kashasimama, Simba wa Yuda, Simba wa dunia, Simba wa Afrika, kashasimama pale. Yaani ukimtoa Simba yule mnyama, unakuja kwenye Simba nabii na mitume. Ndio majina ambayo makubwa
Ila watu wanakuwa wanalalamika sana Simba Sport Club kama penati sana.
Ya penati kwa sababu wanajua nao kuzifunga sana. Yaani ingekuwa penati hujui kuzifunga, malalamiko ya penati sana hamna. Ukiona kuna malalamiko ya penati sana na kuzifunga pia tunafanya, tunazifunga sana. Sasa kuzifunga sana watu hawapongezi, wanaangalia ukikosa ndio wazilalamikie. Kwani nataka uniambie Yanga na Tabora hajapata penati dakika kadhaa tu. Si akapiga yule mzee wa shisha. Si ndio maana yake?
Nani mzee wa shisha?
Mzee Aziz Ki.
Ndio mzee wa shisha.
Mbona wanatangaza wenyewe mambo ya kwa wazi, hata si ndio bado tunajiachia. Sababu Ally Kamwe mwenyewe anatangaza mtaani. Anaambia gusa, achia, twende kwenye shisha. Sasa Imebadilika Ally Kamwe imebadilisha twende shisha.
sio twende kwao tena.
Kwa hiyo ndio maana sisi tunajiongelea tunaachia tu. Hayo mambo kuta. Na kwa sababu gani unajua anajiongelea hivi? Yeye bado ni kijana mdogo kuiongelea Yanga, hajafikisha ule umri wa kufanya kazi Yanga Ally Kamwe. Bado ni mtoto mdogo, inatakiwa bado asome. Yanga inatakiwa iongelee na mtu ambaye ana miaka kama 45, 38, kama nani? Kama Ahmed Ally. Kwa sababu Ahmed Ally, angalia hata sasa hivi alivyoacha wasemaji wake. Kuanzia sasa kabadilisha Ally baada ya kuona Ally Kamwe na hali. Ahmed Ally akaona upumbavu. Kwa nini nione Ally na mimi Ally Kamwe anayo? Sasa hivi alipo Ahmed Ally ni kuanzia mabilioni kwenye B huko na kuendelea, ndio gari ambayo anatembelea sasa hivi. Sitaki kuhitaji, angalia nyuma ya kamera anacheka, anajua hiyo gari.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.